Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unaweza kuishi bila simu yako ya mkononi?
Inawezekana, kwani simu ni nini? Uhai.
Wewe unaweza?
Kwa nini siwezi?
Mimi kwa kweli siwezi kuishi bila simu.
Kwa nini huwezi?
Kwa hiyo umekuwa mtumwa.
Nimekuwa mtumwa kweli, nakiri nimekuwa mtumwa kwa sababu hata kama ninafika kazini afu simu nimesahau nyumbani, nitalazimika kurudi kuifuata.
Tuambie huo utumwa wako rafiki yangu. Kweli?
Sasa hapo mwanzo kabla ulikuwa huna hiyo simu hujanunua, wewe uliishi namna gani?
Bahati nzuri mwanzo sikuwepo, kwa hiyo nimezaliwa kipindi hichi.
Kwa hiyo hujui.
Nikuja na simu yako.
Kazaliwa na simu huyu.
Kwa hiyo mwanzo sikuwepo.
Nimekuja na simu yako.
Kwa hiyo sasa hivi hata simu nikisahau sehemu lazima nichanganyikiwe.
Eti mama hapo. Na wewe eti dada hapo kwa upande yako hapo.
Dada, usi.
Kwa kweli siwezi kuishi bila simu. Tena kwa karne hii, simu ni muhimu sana.
Kwani hiyo simu unafanya nini mpaka huwezi kuishi nayo jamani?
Yaani kwanza kuna vitu vingi sana, yaani kuna faida nyingi. Acha tu kusevu muda katika mawasiliano. Pia kuna hizi simu ambazo zimeingia tu, wenyewe tunaita smartphone. Sio kwa mawasiliano tu kwamba kumpigia mtu nini, tunajifunza pia. Kama ni mwanafunzi, yani kuliko ile kusema kwamba eti umfuate mwalimu mpaka uende ukakutane naye ndio umuulize sijui labda physics ni kitu gani. Sasa hivi tunatumia tu internet, smartphone unaingiza what is physics, inakuja definition. Kwa hiyo ni part ya yani kitu ambacho device ambayo inatusaidia pia kujifunza.
Sasa hapo katikati hapo.
Kaka hapo, kaka hapo.
Mimi binafsi simu haina kipaumbele sana kwangu.
Haina?
Haina kipaumbele, naweza kuishi bila simu ingawaje simu inanisaidia sana mambo mengi, lakini si
Wanakucheka.
Kwa nini wanacheka sasa?
Wanakucheka, wanakuona sijui mshamba, mimi sijaelewa kwa nini wanakucheka.
lakini ndo siwezi kujua kwa nini wanacheka, lakini mimi binafsi yani simu sio kwamba ni kipaumbele, kwamba bila simu maisha yangu yanaendelea tu. Kuna vitu vitakosekana, ni kweli, kwa sababu sina simu, sina smartphone, lakini bila simu maisha yangu bado yapo vizuri kabisa.
Huko
Kaka kule kwenye blue.
Kweli, kweli,
Kwenye blue.
Bila simu, unaweza kuishi bila simu kama umesema, kwa sababu maisha yataendelea, lakini kwa maisha ya sasa bila simu sidhani, kwa sababu wanakusaidia katika sehemu nyingi sana, kuwasiliana na watu, hata mambo ya siku hizi ya kifedha kwenye simu.
kweli kabisa.
Una shida kwa wakati fulani, umepungukiwa na kitu, mtu anakutumia hapo hapo muamala wa pesa, unaendelea na maisha yako.
Na wewe pale.
hapo kwa katikati.
Kiufupi kwamba simu muhimu sana katika maisha ya sasa hivi au tangu kipindi labda cha zamani, lakini katika hali ya kawaida hapo zamani tu tulikuwa tunatumia nini? Barua tunasema mpaka inafika kijijini au sehemu labda husika, then kwamba vipi inakuwa inachelewa, lakini kwa sasa hivi kwa sababu utandawazi inabidi vipi, simu katika hali ya kawaida muhimu.
Mimi naona simu imeleta umbea.
Kwa
Sasa mimi kwanza
Hamna.
kiufupi kwamba vipi, simu muhimu sana katika maisha ni ya sasa hivi.
Zamani unawezaje kumtuma mtu?
Kwa mtu ambaye anajua kuitumia vizuri, sidhani kwamba inaleta umbea.
Muhimu sana,
Haya.
sasa dada hapa anasema kwamba hasa hii smartphone ina maana hii simu tukutuku haina faida tena.
Ina faida, ina faida, yani zote zina faida.
faida ipo sana.
Eh?
Hata kama ambayo sio smartphone, kwani huwezi ukafanya muamala kwenye simu ambayo sio smartphone? Unaweza ukafanya.
Tukutuku.
Wangapi wanatumia smartphone humu ndani?
Niko kijijini, sio lazima niende sijui wapi wapi kwenye ATM machine nitoe. Naingiziwa tu kwenye simu yangu, ni Nokia tochi, lakini nina line. Hela inaingia, naenda kutoa kwenye pesa. Tayari ni faida kubwa sana.
Kama kawaida tunaingia kwenye ile kipengele yetu, na nyinyi mnajua engaraido, sina hata haja ya kusema, twende tukatazame.
Toka miaka 90 ulipotoka Kinshasa huko kwenu Brazzaville sijui. Hujaenda tena hadi leo. Sijui Brazzaville.
Mimi toka nitoke nyumbani niliamua kubaki nani Tanzania.
Hujaenda tena mpaka leo.
Nimebaki Tanzania kwa sababu ya mambo ya vita. Kule ni vita nyingi sana.
Ai, wa vijana habari yenu.
Ah, kumbe kule kuna vita eh?
Kuna vita sana.
Habari yenu.
Safi, hali vipi?
Oh, ya. Ah, salama tu, nichoka sasa.
Mbona hivyo?
Nilikuwa nazunguka kule natafuta simu. Nataka nimjibu simu hiyo akutwangisha, nitwange kule na belera nyumbani, nataka kuadibu watu, kudibu watu.
Sumu ya panya au ya mende? Ah. Bwana Mkongo umemuelewa huyu?
Huyu anakuja anasema anataka telefone simu.
Ndio, au munu we, au munu simu.
Ah, simu.
Saidia mimi simu wako.
Mimi simu sina, nimeacha nyumbani kwenye chaja.
Mkongo.
Vipi?
Au munu simu, ndake simu kidogo tu.
Hii simu kwanza haina salio.
Ah, haya hamna nini?
Hamna salio hii simu.
Ninaye hiyo hapo.
Ungu na salio inapiga Kongo kwenda Kongo. Inapiga yani nikiweka salio inaongea kina Fally Ipupa, akina Ferre Gola.
Sasa naweka huyu nitwangishe hapa na belera nani?
Simu inakata charge. Ndio inaandika beti iliyoangalia.
Cha bwana na bwana, saidia bwana.
Na namupa hii simu kwa sababu ndio amenitake lazi. Wapo chini ya lakini la sivyo hii simu usingepata.
Ndio. Ndio, ashina link.
Unakuja nani hapo mjini, unakuja mambo akusumbui.
We.
Unaharibu nani? Yaani
Wai.
Kinanio.
Beti yene kamata natuaje beti.
Ndio lete line pamoja na vocha. Nataka nikuonyeshe maajabu kama ya Nabii Musa.
Maajabu. Nionyeshe maajabu.
Unaita nani?
Maajabu.
Ale kilungu kakese zoshe Kongo iko kalalwa.
Nini?
Kitu anachukua nani anafaa mambo ya kutoa line hapa.
Ning'ata laini yangu.
Anatoa kwenye simu yangu line.
We ning'ata laini yangu.
Ale kilungu kakese zoshe Kongo iko kalalwa.
Uning'ata laini yangu.
Nang'ata ndio una.
Ning'ata laini yangu. Kwa nini ung'ata laini? Kwa nini ung'ata laini wewe? Kwa nini? Aya, fasita fasita, baada ya kucheka mada yetu inaendelea.
Kwa mimi ninavyofahamu hamna kitu chochote chenye faida bila kukosa hasara. Sasa hasara kwenye simu inakuja pale ambapo yani kuna tofauti ya watumiaji. Kwa mtu ambaye anaelewa yani matumizi ya simu kwamba amenunua simu kwa ajili gani, yani ataitumia vizuri. Ila kwa wale ambao hawana uelewa ndo hapo inapokuja inawadhuru kwa namna moja au nyingine. Mfano maofisini sasa hivi tunaona kabisa baada ya kuja hizi smartphone, yani mtu anaweza akaacha kazi zake kufanya kazi zake ambayo imempelekea ambapo anajua kwamba mwisho wa mwezi anapokea mshahara kutokana na ile kazi, yeye anakuwa busy kwenye nini, kwenye social media. Utakuta mwingine Facebook, sijui kimetokea hiki, lazima nini afanye nini, aingie sijui Instagram, sijui WhatsApp hivyo. Kwa hiyo sasa inamkosesha yani ule muda wa concentrate katika kazi zake, anakuwa muda mwingi anautumia kwenye nini, kwenye simu.
Tatizo la Watanzania sisi, mtu tunatumia tofauti.
Yeah, kweli.
Unakuta mtoto anaangalia ile, sio aangalie tena kujifunza, anaangalia mambo mengine kabisa.
Mm.
Sasa kwa hiyo mimi kwa wanafunzi labda kuanzia vyuo.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Wa Tanzania au wa Afrika tuna utamaduni ya upendo na umoja. Unajua simu zimeondoa hicho kitu. Anaweza kumpigia shangazi, naweza kwa unajikuta si ni ule umoja sengine wa kifamilia wa nini umepotea. Mtu tu anaweza kumtumia message wazima wazima, si WhatsApp magrupu haya, ukituma message moja umeshajua hali zao basi. Lakini kuna kitu kinakuwa kinapungua, kuna ule upendo ule wa kifamilia au wa Kiafrika ule unapotea kwa sababu ya teknolojia. Kwa hiyo ni athari mojawapo.
Hii simu hatukai nayo tu kwa sababu ya kukaa nayo, ni kuwasiliana na watoto, ndugu, jamaa, marafiki. Tatizo linaweza kutokana na msiba sasa hivi sehemu ya mbali, dakika hiyo hiyo unaweza kujua kuna shida. Lakini kama huna hiyo simu, inamaanisha wewe tayari wengine wanakutafuta. Kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye baada ya dakika 10 hatafutwi. Aidha na mtu wa karibu, mfanya kazini, kila mahali. Yani kuna mahusiano makubwa sana, kuna network kubwa sana ya kuwasiliana. Kwa hiyo ukikata, inaonekana kabisa utakuwa ni shida.
Simu mimi ni kitu cha msingi, lakini sio kitu cha lazima.
Alafu na dili nazo zikawa zinapita pita vipi kuja kwako wakati unakosa stress.
Mhm.
Ndio.
Inategemea system yangu ya maisha ikoje, kwa sababu mimi na kazi yangu ndo inayonifanya niishi. Kwa hiyo sina simu, lakini kazini nipo, maisha yanaendelea.
Kwa sababu mtu mwenye shida anamfuata mganga.
Sasa kama unachelewa kazini bahati mbaya,
Kama una dili, kuna mtu anataka wewe, atakufuata tu.
Nachelewa kazini, sina
Mm.
namjulisha vipi mwenzako, halo, niko hapa fanya
kwanza mazingira kwamba sina simu tayari bosi wangu atakuwa anajua. Kwa hiyo nimechelewa kazini, lazima mimi kwanza namba za simu muhimu haziko tu kwenye simu, ninazo kwenye diary. Kwa hiyo katika mazingira ambayo kabisa naona basi kuna dharura, siwezi kabisa kufika kazini, bado nitawasiliana na ofisi yangu kwa sababu namba ya simu
Kwa kutumia nini?
kwa kutumia nini redio.
Tunaona.
sitatumia simu ya mtu yeyote.
Sasa ndio
Sasa sio hivyo,
Sasa unaona
unatumia.
maana yake tayari.
maana kuna umuhimu tayari, ndio maana wewe ukachukua simu ya mwenzako.
Na ndio maana nikasema kwamba simu kwangu ni kitu cha muhimu, lakini sio lazima, kwa maana kwamba bila simu maisha hayapo.
Mbona zamani watu walikuwa wanachelewa? Maanake tunaona zamani tulivyofanya, tumefanya kama simu ndio uhai. Mbona zamani watu walikuwa wanafanya kazi na watu walikuwa wanaenda makazini na watu walikuwa wanachelewa makazini, walikuwa wanafanyaje?
Exactly. Hey.
Kwa hiyo simu haijarahisisha kitu tuseme.
Yaani
Siku hizi tatizo la simu mimi nimeona Masai.
Ndio.
Siku hizi watu wamekuwa waongo. Uko Posta anakwambia uko Temeke.
Ndio.
Sasa hivi watu michepuko wako wapi? Anamwambia mke wake niko wapi? Uongo kweli dada, uongo kweli.
Kumbe
kweli, lakini sasa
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 ndo hapo tuangalie.
mnapoitetea hiyo simu
Si ndo hapo tukasema kuna watumiaji wa aina mbili.
lakini
Kuna ambao, kwa watumiaji ambao wanafahamu yani umuhimu wa hiyo simu wataitumia vizuri.
wanaifahamu umuhimu wake, wanaifahamu Masai.
Ehe.
kuna watu wanatumia ikizima chaji anakuja mwenyewe kabisa mpaka nyumbani na kuambia simu yangu imezima chaji.
Yani
Anatumia nauli, anakuja mpaka kwako anakuambia. Huyo ndio mtu anatumia simu vizuri. Lakini yule ambaye yuko kule anakutwangia yuko Masese anasema halo, niko Mwanza hapa.
Alafu anasema
Baadaye unasikia daladala inapiga debe pale, halo posta posta posta.
Osida Kariakoo, Kariakoo ya Mwasa ipo kweli hapo. Kuna staili moja inegundua hiyo. Mtu unapuliza unasema niko kwenye tukutuku hapa. Hapo halo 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 halo. Hiyo watu wakali kweli wanakuja staili kweli.
Watu wakali kweli. Hizi simu hizi.
Eh.
Mimi natamani kukaa mwezi mzima bila simu nione.
Mimi bila simu kama naumwa
Lakini naona itakuwa stress free.
Utawakera watu wengine wanakutafuta, issue sio ya kwako.
kama naumwa malaria. Kikaa bila simu kama naumwa malaria. Kweli.
Waambie basi na watu.
Ona pale. Kama na wewe unataka kusema cha kwako kuhusu hiyo kwamba wewe unaweza kuishi bila simu ama unaweza kuishi kutumia njia nyingine ya mbadala.
Yeah. Yeah, badala.
Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi, kwa sababu naona unasikia appetite ya kutoa hoja yako live hapa, utatembelea tu hapo, utaona tumeandika kwenye kurasa yetu ya Facebook kwamba tutakuwa wapi, uje usimame upande basi yetu.
Kweli kabisa. Na sasa hivi tuendeni tukacheki Buzz Pops.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ifuatayo inasema ni nini juhudi za ulinzi shirikishi katika ufanyaji kazi? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Hakuna muhimu kutokana wenyewe kwanza ndo wezi wenyewe.
Mi nafikiria ni muhimu kwa sababu sio muda wote polisi wanakuwa wako mitaani.
Wanasaidia, wizi unapungua kabisa.
Unalinda mali za nani, za wananchi.
Usiku kusipokuwa na ulinzi shirikishi, na maana vibaka na uhalifu unaongezeka.
Ni kweli tumechaguliwa kwa serikali ya mtaa, uongozi uliopita mara kwanza tumechaguliwa sisi kama ulinzi shirikishi, na vitambulisho tumepewa na semina tumeenda mara moja au mara mbili.
Ehe, basi hiyo ya wewe unasemaje?
Mimi nasema tena kwa wale ambao mnashindwa kutazama kipindi kwa sababu ya majukumu yenebana, sasa hivi ni hapa kazi tu.
Yeah.
Sasa hapa kazi tu, ukichelewa kufika nyumbani, unaingia tu kwenye kompyuta ama simu yako, unabonyeza pale, unatazama tu kwenye YouTube kipindi yetu kwa kuandika Minibuzz Tanzania, utaona bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.